Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Mzee wa Rupo. Angalia Sanga TV, endelea kusubscribe ndani ya Sanga TV. Mimi naangalia Sanga TV, endelea kunicheki mimi nikiwa ndani ya Sanga.
Nzuri sana
Uzinduzi wa jezi mpya za msimu wa mwaka 2023 umeweza kuzinduliwa, umezionaje jezi kwanza?
kwa wana Simba.
Bana, yote kwa kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, ametuwezesha tumekutana, tuko kwa maeneo ya Sunderland nia na mazumuni kuja kuangalia uzinduzi wetu wa jezi. Nimefarijika, nimefurahi kwa kweli. Sunderland ametutendea yake, kuna uzi wa kutosha, uzi wa haja. Nitashangaa mwana Simba wewe unakaa mpaka saizi haujapata uzi. Naona ngoma inaweza kaenda kwenye mkesha kwa ajili ya uzi. Lakini nachoambia tu wana Simba zetu wengine, kwa mimi kesho na Mzalamu tutakuwepo Big Boni pale Mbagala kwa ajili ya kuuza jezi. Kwa hiyo nachoambia wana Simba tujitahidi tusikose jezi. Katika miaka yote nimeona jezi, mwaka huu jezi zimezidi, jezi zina ubora wa hali ya juu, zina mvuto wa hali ya juu. Kwa nachoambia wana Simba wenzangu wote, hala hala tujitahidi tuje tuchukue jezi. Kwa hiyo nimefarijika, nimefurahi. Nimefarijika mno. Imeonyesha
Jezi gani kati ya hizi tatu ambazo wewe umeona imekuvutia zaidi?
zote zimetengenezwa kwenye quality ya hali ya juu. Ukiangalia kabisa uvuto uliokuwepo nao, zinavutia, ziko vizuri mno kakangu.
Jamani, tujitahidi tuwe makini kwenye swala letu la kuletaji mzigo.
Yaani mwaka huu kwa kweli tumetendewa haki mno. Sunderland
Ukihitaji kununua jezi yako sogea,
Uzi upi ambao ni uzi pendwa kwako kati ya hizi tatu?
zote tatu, sababu jezi zote za Simba Sports ukiangalia blue nzuri, nyeupe blue, ukija ukiangalia nyekundu ndio jezi yetu wana Simba.
lakini pia hakikisha unasema saizi yako. Unasema saizi yako kila mtu pale tuseke kiwingu kukukinga hao waje wavae.
Kwa hiyo kwa kifupi mimi zote tatu nimeridhika nazo kakangu. Ndio nipo hapo kwenye foleni kwa ajili ya
Sawa, tukimaliza tushuke chini jamani, hapa nafasi haitoshi.
Upande wa pili kule wametoa jezi, nanyi mmetoa jezi, kizuri kinajiuza, lakini pia wewe unawaambia nini watu wa upande wa pili?
Tushuke chini, tushapata jezi tuelekee
Kila mtu na mtazamo wake, wao ile ni biashara yao na sisi ni biashara yetu.
tukavae. Tushuke chini jamani.
Mimi nachoambia wana Simba zangu tuchukue jezi zetu kwa wingi kuelekea Simba Day yetu, tuhakikishe kila mwana Simba una jezi.
Yaani hapa ni kupisha watu wengine waje. Tunahitaji kuona msongamano wa aina yote. Jezi ushaipata tayari kwa saizi yako, ukishuka tu.
Viongozi wetu wametendea haki, wameleta jezi yenye ubora wa hali ya juu. Kwa kweli mimi tangu nimeanza kuangalia jezi hizi, jezi kakangu hatari, hizi jezi zinatisha, jezi yani kana kwamba hata yule Israeli mtu alio akikuona tumevaa sasa ni kama atachukua roho yako kwa aibu atakayekuonea kwa ubora wa jezi zetu kaka.
Hakuna namna nyingine yoyote, ni kuja hapa hapa ndani ya jengo Sunderland only one. Mambo isiyo mengi, ukisogea na kujipatia wewe kilicho bora zaidi ndani ya Sunderland only one.
Kwa kweli nimefarijika sana kwa kweli Sunderland, nimempenda mno, nimempenda bure, amejitahidi sana, ametutendea haki wana Simba.
Una kipi cha kuwaambia wana Simba ambao walikuwa na mashaka kuhusu Sunderland?
Tusogee, hatuvae na tupendeze. Hii ndio Sunderland only one.
Wawape nguvu viongozi wetu, wawape nguvu wachezaji wetu tulioletewa.
Kinachoendelea hapa ni uuzaji wa jezi.
Viongozi wetu wanatambua, ndio maana ina kama wiki tatu jezi zilikuwa zimekuja, lakini hamna kilichovuja wala nini. Hii ni siri nzito kwa viongozi wetu wa Simba Sports. Nafikiri vile vikao ambavyo Try Again alikuwa akiwa nao baada ya kupata mafunzo kutoka FIFA ndio imeonyesha Simba ni timu moja kubwa sana. Mzigo umekuja Tanzania, huwezi ukaamini, mpaka leo hii ndio tumeanza kujua jezi ziko vipi, na mpaka kibegi kufika kule mlima Kilimanjaro futi 19,500 sawa bahari. Kwa hiyo nimefarijika, nimefurahi kaka, nimefurahi mno.
Okay, sogea hapa, njoo uvae, njoo upendeze.
Imeonyesha kabisa viongozi wangu wako serious na asilimia kubwa ni katika wale waliokula mikate ya sia. Kwa hiyo wanajua ukila mkate wa sia kidogo unakuwa na weredi fulani, hamna blazameni yoyote pale ndani ya Sports.
Chini ya mjengo Sunderland only one.
Katika viongozi wangu ni viongozi ambao wanastahili kupewa uongozi wa aina yoyote, hata serikalini.
Inabidi tusogee hapa
Sitoshangaa nikiona kiongozi wangu yoyote, hasa Salim Wene, Abdalla Try Again, akipewa tu nafasi ya kuteuliwa na mama kwamba awe mbunge na akapewa uwaziri wowote, na imani kabisa wamekomaa mno, wamekomaa mno viongozi wangu.
ndani ya nyumba ya Sunderland only one. Uweze kupata kilicho bora zaidi. Jezi ya ukweli, jezi ya uhakika, jezi nzuri.
Watu upande wa pili wanalalamika, wanasema mmewahujumu, kibegi kimezima zile shangwe za wiki ya mwananchi.
Watu wote wavae, watu wapendeze.
Sisi ndo waasisi wa wiki kama zile, sisi ndo waanzilishi wa sherehe kama zile.
Unasemaje? Sogea chini ya mjengo.
Tunajua zile sherehe tuanze nazo vipi, tuelekee nazo vipi mpaka kufikia kwenye kilele.
Unasubiria nini? Wakati ni wako.
Wao wamevamia tu kwa mbele, wamelivamia tu sherehe, ndio matokeo yake ndio kama haya, wanazalilika, wanafezeheka, ndio haya yanayowakuta.
Ingia katika mjengo wa Sunderland ukajipatie huduma bora kabisa ya jezi original.
Sisi ndo Simba Blaza. Haya.
Tunaona jezi imetoka
Utakujisikia wewe, siogope.
ndio mjini, lakini pia je, kesho
Sisi sio kama wao.
huoni kama kesho kuna jambo la watu litaenda kuharibika kabisa?
Kila mtu na mtazamo wake. Sisi bado tunaendelea na tunaendelea. Kesho tunachoambia wana Simba, tusubirie Simba hapo. Kuna tukio moja zito sana kubwa sana linatokea Tanzania, tukio moja kubwa sana. Wana Simba wote kesho, leo furaha, kesho furaha, kesho kutwa furaha.
Bwana, una za ndani tusaidie mzee wangu.
Hamna, sisi wote Simba Sports. Sasa sisi kama mimi mwanachama wa Simba, mafriji yetu anagandisha, mafriji yetu sio kwamba tunajiamini.
Tuhakikishe tunakuja hapa
Tusubirie viongozi wetu kupitia semaji letu, semaji la Ahmed Ally Babaisa na jopo lake zima la kina Chiku, lolote kesho linatokea kabla kujacha.
kwenye jengo Sunderland only one kupata huduma nzuri ya mavazi ya uhakika, lakini kubwa Kwamba leo ni jezi ya Msimbazi, tunaiona jezi iko hapa, mgoli ikapendeza. Kwa hiyo zamu yako kujipatia hii huduma ya jezi. Sema unataka jezi rangi gani, saizi gani? Kama hujui saizi yako.
Simba kwa kweli tunafurahi, Sandaland alichofanyia ni sahihi sana, ni sahihi sana zaidi ya sana. Hapa kama unavyoniona nimebeba hizi kwa sababu sisi ni wadau, tunatakiwa tuwe na rangi zote. Hii blue imeshavaliwa tayari, nyekundu itavaliwa kesho na nyeupe tutavaa kwa safari ya Tanga kule. Kwa hiyo vitu vyote vimetimia sawia kabisa.
Unahisi kwamba uzi gani wewe umeuelewa sana kuliko hizi zote ambazo umezivaa? Naona umetangulia blue, ndio umeielewa sana au ni vipi?
Of course nyekundu ni uwanja wa nyumbani na tumerudi nyumbani kwa sababu Sandaland ni mtoto wa nyumbani. Hata mazingira unaona jengo na kila kitu unajua wewe kwamba Sandaland ni mtoto wa nyumbani. Ila nimeamua kuvaa blue kwa sababu tuliamua kumechisha sote tuliopo hapa tuwe tuna jezi rangi tofauti tofauti. Yule alikuwa umemhoji mwanzo alikuwa na nyekundu, huyu kavaa nyeupe, mimi nimevaa blue. Hii ni Simba nguvu moja, ndio maana yake kamili. Kwa yote kwa yote tumshukuru Mwenyezi Mungu, tunaomba timu yetu huko iliko iende salama, irudi salama. Kesho tuna taarifa ya mechi yetu, tunaamini wachezaji wetu wako vizuri na tunaamini tuna vibe kuanzia mashabiki mpaka wachezaji. Ndio haya yote unayoyaona. Na jezi ni nyingi, mikoa yote imeshafika jezi kwa taarifa nilizonazo. Nimepiga Mtwara jezi tayari, nimepiga Zanzibar jezi tayari, maduka yetu yote ya Zanzibar jezi tayari. Kwa hiyo hatuna wasiwasi kwenye swala la jezi. Hata hapo unaona watu wanachukua jezi kwa ustaarabu sana. Bei iliyopangwa, bei elekezi ndio inauzwa. Hapa unanunua shilingi 40,000, ukinunua bei ya jumla ni 32,000. Ule mzigo uliona nimechukua pale mipisi 200 ni 32,000. Kwa hiyo kwa sababu sisi ni wadau wa Simba, tukaambiwa na hizi zitawasaidia kwa ajili ya watu wetu na sisi wenyewe. Ni jambo zuri, tunampongeza sana Rendi na kwa kweli tumefurahi.
Mmeridhika na ubora wa jezi?
Sisi hatukuwa na mashaka na Sandaland, na kwa ushahidi wa huo hata msimu uliopita tulikuwa naye kule Zanzibar kwenye Mapinduzi, mimi ndio nilisafiri naye boti moja na tukatoa tangazo. Tulikuwa tunaomba Mungu kuhakikisha Sandaland apite kwenye hii tenda, na Mungu kajalia yote kwa yote. Unajua kila kitu anapanga Mungu. Kwa hiyo Mungu anaweza kupa majaribu kwanza, anakutizama utakuwaje. Kwa hiyo tulipata madogo kuhusu jezi, sasa tumesimama kwenye jezi. Ndio tuwaaminisha watu kwamba Simba Sports Club ndio club kubwa Tanzania. Hii jezi umeiona ilivyotoka ubora wake. Watu walijaribu kutaka kuona, Azam alisema amejitahidi, lakini akasema atasubiri Simba. Sasa hivi kila mtu unaona hicho king'ora kimepita hapo chini, bado watu kuona jezi ya Simba tu imepostiwa, king'ora kinachukua watu ambao wana uchungu kuona hali mbaya na nini. Kwa kweli tunashukuru yote kwa yote, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, na wewe ni shahidi mwandishi, unaona watu wanavyotoka kistaarabu hao, wapelekee kamera uone, hakuna kelele, hakuna vurugu, watu wanatoka kistaarabu. Kwa hiyo tunashukuru sana, yote kwa yote, endelea na kazi. Tunawashukuru waandishi wa habari kwa kazi mnaoifanya kubwa, ni kazi kubwa mnafanya kwa promote timu yetu. Yote kwa yote tuungane, tujenge Simba moja, na wahakikishia kwamba mara hii tuwafanyia mambo makubwa wana Simba wote, tutafanya mambo makubwa sana. Na mara hii bahati mzuri kama mlivyoambiwa, hakuna ndondokea, hakuna ndondokea. Wanaume wanakuwa wanaume, ukipigwa nje hakuna ndondokea. Kwa hiyo ukichukua wachezaji wako wale wanaitwa sijui nini, mwisho wa siku unakuja kuaibika wewe.
Kwa jezi hizi unavyoziona, wana Simba na mashabiki wenzio watarajie nini? Kwamba je, ni mwanzo mzuri wa Simba kuelekea 2023 2024?
Hilo ni jambo lisilofichika na watu wote wanajua. Kama watu wameweza kusema mchezaji wao kaibiwa airport, watakuwa na comment kwenye jezi, watakuwa na comment kwenye usajili. Yote kwa yote, mimi nakwambia jezi ni mzuri na klabu imesajili vizuri, halina ubishi, halina utata hilo. Wewe mwenyewe ni shahidi, nimekuona wananunua wengine jezi, wewe unacheka. Nikajiuliza huyu mwandishi ni mnyama nini? Nikajaribu kukagua, lakini nikaona kwa vyovyote una vimemelea vya Yanga, ila una jinsi ni kazi imekuita hapa. Tuwashukuru kwa kufika kama kazi yenu, na tunawaahidi mambo mazuri, tunawaahidi mambo mazuri. Wana Simba wasiwe na wasiwasi wakasikiza porojo. Sie hii jezi imekwenda Kilimanjaro sio kwa kubahatisha. Hapa tuko na mzee wa kumwaga maji, unamwona alivyoniiga mzee wa kumwaga maji. Hebu naomba nitie huyo kwanza.
Bosi huyo hapo Sandaland the only one amekwisha kuzindua jezi, amekwisha kuweka mzigo hadharani, lakini pia amekwisha kuonesha kile kitu ambacho Wanasimba wengi walikwisha kukusudia, lakini pia walikuwa wakihitaji kuweza kukipata katika msimu huu wa mwaka 2022 23 24. Pasipo na shaka mzigo upo wa kutosha, mzigo unatolewa wa kutosha hapa katika maduka haya za Sandaland the only one. Pasipo na shaka mzigo utakuwa safi na salama, mzigo utakuwa upo freshi kabisa hapa katika maduka ya Sandaland the only one. Pasipo na shaka kila kitu ambacho kinaendelea hapa tunaona hapa pasipo na shaka moja kwa moja mashabiki, lakini pia wale ambao wameweza kuweka oda zao wanaendelea kununua jezi hizi kutokea hapa Sandaland the only one. Bwana, hii ni Sanga TV, tunaendelea kukupa update zote za kimichezo kutokea hapa katika duka la Sandaland the only one, ambako wekundu wa Msimbazi Simba wamekwisha kutambulisha jezi za msimu huu wa mwaka 2023 24. Pasipo na shaka ni jezi kali, uzi ambao umekwisha kutambulishwa hapa ni uzi mzuri, uzi ambao pamoja na kwamba umeweza kuchukua muda mrefu, lakini pia wanasimba ambao wameweza kutazama uzi huu pasipo na shaka wameweza kufurahia uzinduzi huu wa jezi ambazo zipo hapa katika maduka haya ya Sandaland the only one. Bwana, hii ni Sanga TV, tunaendelea kukupa update zote kutoka hapa kunako maduka ya Sandaland the only one.